Mmoja Moses alikuja akanunulia gari. Vile alinunua gari na nikafurahi sana. Na tena hiyo gari ilikuwa na TV. Hii TV kama ya mwalimu hii nikaishika nikaiangalia.
Skrini kubwa.
Kubwa. Na nikafurahi nikasema, leo niko na TV. Hii TV na mimi natamani kila wakati. Na nikafurahi sana. Na ile gari ya ndugu yangu ni nyeupe, na yeye ilikuwa kama rangi kama hii. Hiyo gari ilikuwa rangi kama hii.
Sky blue.
Sky blue. Na nikafurahi sana.
Amen.
Ndio nikasema ya kwamba na ndugu yangu hiyo mdogo akaingia kwa hiyo gari akaendesha kidogo. Ndio akasema hiyo gari tumekupa. Na nikafurahi zaidi.
Amen.
Amina.
Asante. Salamu za Yesu. Huenda tu hiyo ndio ripoti nilikuwa nataka hapo ndani iwasilishwe, na yeye akapewa gari na ndukuye anayeitwa Moses. Kumbuka ya kwamba katika maandiko matakatifu Moses ndiye alikabidhiwa amri 10. Ujumbe huo unamaanisha kwamba yeye ni nyota 12. Pia ni msaa wa Yakobo, Nabii Naftali. Hilo ni gari ambalo alipewa na lina skrini kubwa. Screen ni ona ambalo anatoa. Maana unapokuwa na screen lazima utii sauti ya Mungu. Maono yanapotolewa ya kuonya unatii. Sasa jina Moses lilimaanisha kwamba ni amri. Sisi wote tutii nini? Amri zake Baba Mungu, na tutii maongozi na maagizo ambayo tunapewa katika hema la maamuzi. Maana yeye alikabidhiwa. Sasa Nabii Naftali, mara nyingi huko nyuma mlikuwa mnatumia ya kwamba wale 12 wanaoketi mbele ni magari ambayo yanawapepa nyie wote. Si ni kweli? Sasa leo amepokea na nini? Gari na TV kubwa, kumaanisha kwamba hapa sasa Mungu anataka maono yaendelee kutolewa. Hiyo ndio TV kubwa. Salamu za Yesu. Na gari, wakati unakabidhiwa gari au alisimami mahali pamoja. Hii injili lazima itahubiriwa kwa kila taifa kote duniani. Maana hata leo hii tayari Yesu ameangaza mataifa yote. Ujumbe huu hapa, Yesu wa Tongaren. Ukienda Amerika upo. Ukienda kule Oman, Lebanon, Qatar, kule Iraq, tayari ujumbe wa Yesu wa Tongaren upo. Na ni skrini kubwa, pato watu wanatazama pia kwa skrini na mitandao pia wanaona huu ujumbe. Salamu za Yesu. Pia hawa wanahabari wakati wamekuja hapo, sasa wanaenda pia kuweka kazi yake Baba Mungu inaenda mbele. Karibu na Pisa Blon. Pia ona ambalo ulikuwa unaniambia. Amina.
Salamu za Yesu.
Amina.
Ni Mtume Zablon, nyota 12, mwanawe Nabii Yakobo. Katika ulimwengu wa kiroho nami niliweza kuonyeshwa. Nilienda kwa mzee mmoja, na huyo mzee alikuwa tajiri sana, na alikuwa na shamba ambalo lilikuwa na mimea aina mingi, ikiwemo mahindi, ikiwemo mawele, kulikuwa na njugu. Lakini mimi nilienda nikapalilia shamba la mahindi. Wakati nilipomaliza kupalilia hilo shamba, nikakuja nyumbani kwa huyo mzee na nikapata pia kulikuwa na wazee hapo, lakini hao wazee walikuwa, nilikuwa naambiwa ni wajomba wangu.
Wajomba.
Sasa kwa hiyo harakati nilipokuwa katika huo mji, mzee naye aliniambia kulikuwa na bafu ambalo lilikuwemo na tapu mbili, moja inatoa maji moto, ingine inatoa maji baridi. Akaniambia chakua mojawapo utumie kuoga. Wakati nilienda hapo nikapata tapu yenye nilipata ilikuwa ya maji moto. Nikaoga nikamaliza, kisha nikarudi mahali mzee alikuwa, na wakati huo nikapata tayari meza ilikuwa imeandaliwa wali, nikala. Kumaliza nikaona tulikuwa na mkutano, na huu mkutano ulikuwa ni kikao kikubwa sana cha wajomba walikuwa wamekuja kukaa kwa huyo mzee. Sasa kwa hiyo harakati, baada ya hao wazee kukaa, nikaona angani kiasi Yesu akaonekana. Na kwa hiyo wakati alipoonekana alikuwa na vazi la brown green ambayo alikuwa na naivera ya yellow.
Juu.
Alafu akaniambia, Nabii Zablon, kwa sasa mashungi yangu haya nataka kuleta mali, Nataka kuyauza yote haya mashungi ili sasa niwe na mali kubwa.
Mashungi yangu.
Sasa kwa hiyo harakati nami nilipomtazama nilimuona ako na mwili asili ya Kiyahudi.
Mwili wa mbinguni.
Nami nikamuuliza, Yesu, unaonekana mzungu? Naye akaniambia, na hilo jambo ni wengi sana wamenielezea, lakini nayo ni kazi ya Baba Mungu. Kwa hiyo harakati na Yesu tena akatoweka, nikajikuta nimeona hao wazee sasa mkutano unaendelea, na yale waliokuwa wakizungumza sikuwa nikiyapata, na hiyo filamu ikaisha.
Amina. Mtumishi Tauti, kuja tafsiri filamu tuone. Maana ni filamu nzuri. Akaona mwalimu kwa mwili wa mbinguni. Akaongea naye, lakini mwalimu alikuwa amesimama hewani. Amina. Asante, karibu.
Salamu za Yesu.
Amina.
Asifiwe Mwokozi.
Amina.
Nami ni Nabii Daudi nyota 7 katika lango lake Nabii Yuda. Nabii Zabuloni kuwa ya kwamba ako katika shamba la mzee. Tunaona mzee naye ni baba wa mbinguni, naye ni baba mwenyewe. Ukimwona baba umemwona mwana. Mwana ndiye Yesu Kristo. Ikawa ya kwamba sasa kazi ilikuwa hapo hivi na kulikuwa wamepanda kila aina ya mimea. Tunaona ya kwamba shamba ni Yerusalemu, ni mji wake Baba Mungu mtakatifu. Ikaona ya kwamba kila aina ya mmea umepandwa. Tunaona kwamba katika hema lake Baba Mungu kila kitu kiko. Maana neno ni lake Baba Mungu, anatupa kila kitu ambacho tunatakana tusome. Yaani sheria zake Baba Mungu, amri 10. Kuna yale maagizo ambayo Baba Mungu alimpa Nabii Musa ili naye akaweze kueleza yale maneno yote. Nao ukizingatia, maana yeye alienda kwa mahindi. Mahindi ni neno lake Baba Mungu. Anaweza kuwa na kibao cha mahubiri, anaweza kuwa na kibao cha kutafsiri maono ama kibao cha kutoa maono. Pia utakuwa ya kwamba umechagulia mahali ambapo wewe unabalilia. Salamu za Yesu.
Amina.
Ikawa ya kwamba sasa amemaliza kazi, anarudi. Akirudi aliona kuwa wasee wengine walikuwa mahali pale. Tunaona kwamba mzee wa kale ni Baba Mungu na wasee wengine ni hao manabii ambao walishinda vita, akina Abrahamu, Isaka, Yakobo, Musa, Petero na Paulo. Hao wote ni wale ambao manabii walishinda vita ambao tunatembea pamoja nao, maana walikuwa na kikao. Tunaona ya kwamba juu mbinguni nako duniani kazi ambayo inatendeka ni sawa. Salamu za Yesu.
Amina.
Ikawa kwamba Baba Mungu yani Musa akamwambia kwamba aende kwa bafu kuoka. Kwenda kwa bafu ni kwamba jinsi tulivyo, njia ya kwenda mbinguni ni topa. Kuzaa matunda ambayo ni mema katika hali ya kutubu, maana umemaliza kazi, haya useme kwamba aenda atubu. Alafu ikawa ya kwamba kuna maji pale ni baridi alafu na moto. Yeye aliyoyapata ilikuwa maji moto.
Alisema achakue.
Wakachukua moja. Alipoingia hapo hivyo akachukua maji moto. Tunaona ya kwamba ile neno lake Baba Mungu, maana Mungu mwenyewe ni moto ulao. Yeye jinsi Nabii Zabuloni alivyo, yuna moto ndani mwake, maana yeye alichukua maji moto. Pia ukioka maji moto jua ya kwamba yani utang'ara tu tena, yani hautaona ubaridi ule. Na ya kwamba moto wake Baba Mungu umeshuka kote ulimwenguni, nao inatenda kazi yake Baba Mungu. Ikawa ya kwamba akamuona Yesu angani juu. Tunaona kwamba hii ni kazi yake Baba Mungu. Unapomuona Yesu, jua kwamba hii inatokana na kazi yake Baba Mungu. Maana Yesu kushuka duniani ilikuwa ni kazi yake Baba Mungu. Kumuona huko juu inamaanisha kwamba hii ni kazi yake Baba Mungu ambaye alishusha hapa duniani ili nasi tukaweze kuamini ya kwamba Yesu yumo duniani. Ikawa ya kwamba akamuona na mwili wa utukufu, na akamwambia kwamba Yesu, nakuona katika mwili wa utukufu
Alisema mwili wa kizungu.
wa kisungu.
Ehe.
Akamwambia kwamba mbona nakuona kwa mwili wa kisungu? Yesu akamjibu ya kwamba hata watu wengi wameniona hivyo. Tunaona ya kwamba yote ni kazi ya Mungu. Pale mwanzo Yesu alikuwa Nazareti, na wakati wa sasa Yesu yuko Afrika, Kenya, katika kijiji cha Luhokwe. Tunaona ya kwamba kule alikuwa Nazareti na sasa ako Kenya. Ni kazi yake Baba Mungu kumuona katika ile asili ya Kiyahudi ama ile mwili wa mzungu. Nasema kwamba ni Yesu mwenyewe aliyekuwa na Baba Mungu akawa kule Nazareti na sasa yuko Kenya na kazi ya Baba Mungu inaendelea. Maana alisema kwamba hata watu wengi wameniona hivyo. Naona ya kwamba kuna maneno ambayo wanajiuliza ya kwamba sisi tunajua Yesu wa Nazareti, hatujui Yesu wa Tongareni. Ndipo sasa Mungu anaobanisha katikati ya kwamba ni Yesu mwenyewe aliyekuwa Nazareti na ni yeye mwenyewe ako katika Tongareni, maana ndio mnamuona mwili wa utukufu na tena ni mwili huu wenyewe.
Amina.
Amina.
Asante. Hiyo tafsiri mmeipata?
Pia ni tafsiri sawa sana, maana unapochunguza huo ujumbe utaona ya kwamba ni ujumbe pia wa kuaminiwa, maana chuo cha unabii hutokana na Mungu mwenyewe. Salamu za Yesu. Hasa watumishi tufuatilie na tuone jinsi hali itakavyokuwa. Na pia nilikuwa naomba ya kwamba tuzingatie chuo cha unabii sana. Mungu akituonya tunazingatia na tunatenda jinsi maandiko yanavyonena. Hawa wajomba nabii amejaribu sana. Daudi akasema ni manabii wanaotembea na nyie wote, maana watu wa karibu, mko karibu na wale manabii, na kasi yake Papa Mungu inatendeka jinsi mwenyewe alivyopanga. Salamu za Yesu. Sasa ombi langu ni kwamba wacha tuzingatie sheria ya Mungu na mapenzi ya Mungu yatendeke jinsi mwenyewe alivyopanga. Salamu za Yesu. Pia malaika Rejo nilikuwa naona wanakuhitaji hapa kitoko, ongea yako kitu. Alikuwa anasema anataka mwenye huwa anashonea Yesu mavazi. Karibu tuone jinsi hali ilivyo, maana kila jambo linatokana na Mungu mwenyewe.